Ushiriki wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwenye mashindano ya Afcon 2023 ambayo yanafanyika kuanzia mwezi Januari 2024, ambapo timu yetu inashiriki sasa kwa mara ya tatu, mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 1980, ikachukua miaka 39 mengine mpaka mwaka 2019, na hii mwaka 2023, miaka minne baadaye, tumequalify kwa mara ya tatu. Na ni imani yangu kwa jinsi mipango ilivyokaa hapa, ndani ya miaka kadhaa hii tutaqualify tena mara kadhaa nyingine. Na hiki mimi napenda kukiita kismati cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ulichukua miaka 39 kuqualify kwa mara ya pili, ukachukua miaka minne tu, 2025 tutakomaa tuqualify tena, na 2027 kwa sababu waandaaji ni sisi wenyewe. Kwa unaona katika miaka takriban 8 hii tutakuwa tumequalify zaidi ya mara 4. Mchango wa serikali ni mkubwa, hauwezi kuepukika kwenye safari hii ya Taifa Stars, na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mchango huo mkubwa. Sisi tunamtaja kama mwanamichezo namba 1, na tunajua safari hii bila yeye ingekuwa ngumu mno, pengine isingewezekana kabisa kabisa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tunakwenda sasa kushiriki na timu imeanza kambi. Imeanza kambi kule Zanzibar. Tunamshukuru Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Alitupa nafasi timu ikae visiwani kwa takriban siku 3 kabla haijafunga safari ya kwenda Egypt, ambako itaweka kambi mpaka tarehe 8 ya mwezi wa kwanza, ambapo ndio itakuwa inatoka kwenda Ivory Coast. Na kocha amepanga tucheze mechi 3 za kirafiki wakati tutakapokuwa kambini kule Egypt, na moja ambayo imekuwa confirmed mpaka sasa ni dhidi ya timu ya taifa ya Misri. Kwa hivyo zingine zitatajwa kwa kadri siku zinavyoendelea kwenda. Tunakwenda kushiriki mashindano hayo tukiwa na kundi moja sio rahisi sana, lakini tuwatie moyo kama ambavyo tuliweza kuqualify kushiriki fainali hizi, pia mambo mengi yanaweza kutokea na tukao kwenye hatua ambazo zinaonyesha kabisa kwamba mpira wetu unasogea mbele zaidi ya ilivyokuwa huko nyuma.